Majamaa, huku Kenya naye mnaiba sana mjamaa. Alafu naye ukora mjamaa iko you si ati nini. Wewe unasikia kuna mjamaa fulani mwenyewe amepigwa mosho moja pale kwa Office of the President. Mjamaa mnaiba hadi kwa Office of the President. Ah, bulanda. Siko hivi, kuna mjamaa fulani mwenyewe anatoka huko Sweden. So man alikuwa anatafuta ile nchi atakafanya nini invest. Na akapata mjamaa kama mchafama kwamba ni aje kama hapa Kenya tufanya nini? Tuta influence upate tenda kufanya nini ya kusupply ma ambulance huku ma area. Yule man akaona hii deal imeiva juu, alikuwa anapatiwa tenda ya karibu ka 60 million. Mjamaa akaona yenyewe hii ni yenyewe. So si mjamaa kapanga kuja wapi huku maeria ndio pia aonyeshwe macho ndiye ajue yenyewe hii deal ni yenyewe. Sasa kama kachukuliwa akapelekwa hadi wapi hapo kwa ofisi ya Urezo mjamaa. Kumbe anasafishwa na hakuwa anajua. Yule mjamaa kidogo kidogo kuna mjamaa amesafishwa, si labda akaenda akaripoti. Wewe unasikia kuna man wakaenda wakanasa huko na mafedi. Wewe jamaa anapatikana kwa Office of the President. Ah, naye Kenya mnaiba mjamaa. Ah, mnaiba sana. Hey, bulanda.
Jumba la Harambee ni jumba ambalo ni ishara mamlaka hapa nchini. Kwa mara nyingine tena limegonga vichwa vya habari, awamu hii ikiwa madai mapya utapeli. Hii ni baada ya washukiwa saba ambao wanaendelea kuzuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Capitol Hill kukamatwa kwa madai ya kumlaghai raia wa kigeni takriban shilingi milioni 60 kupitia kwa zabuni ghushi ya kuwasilisha ambulensi takriban 500. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Ian Keitani, sakata hii mpya pia ya utapeli inaibua maswali mengi kuhusu hadhi ya huduma za jumba hilo lililo pia na ofisi ya rais.
Ni jumba linaloashiria mamlaka likiwa makao rasmi ya afisi ya rais sawia na afisi ya waziri wa usalama wa taifa. Ila licha ya kuwa chini ya ulinzi mkali na kuwepo na taratibu za kiusalama za hali ya juu, mikutano na mipango ya ulaghai inafanyika ndani ya majengo hayo. Kisa cha hivi karibuni ni cha washukiwa saba ambao ni Michael Musyoki Ngombe, Evans Simotwo, Geoffrey Were Odonde, Alan Mutahi Kariuki, Purity Njeri Njamiu, Muniaro Jared Masinde na Kororia Simatwa kudaiwa kutumia jengo hilo la Harambee kumhadaa mwanakandarasi mmoja raia wa kigeni. Inaripotiwa kuwa saba hao walimhadaa raia huyo wa kigeni kuwa wao ni maafisa wa ngazi za juu serikalini na kuwa wana uwezo wa kujadili na kutia saini kandarasi tofauti kwa niaba ya serikali. Cha kushangaza ni kuwa saba hao wanaripotiwa kupata idhini ya kuandaa mikutano na mwanakandarasi huyo ndani ya ofisi moja kwenye jengo la Harambee. Washukiwa hao wanadaiwa kumhadaa mwanakandarasi huyo kuwa angepata zabuni ya kuwasilisha ambulensi takriban 500. Kabla ya kukamatwa kwao, raia huyo wa kigeni tayari alikuwa ametapeliwa zaidi ya dola 470,000, hii ikiwa takriban shilingi milioni 60.8 na washukiwa hao. Saba hao walitiwa mbaroni ndani ya jengo hilo siku ya Jumanne baada ya kufanya mkutano na mwanakandarasi huyo wa kigeni. Hii ni kufuatia raia huyo wa kigeni kuwasilisha malalamishi kwa idara ya upelelezi. Licha ya kukamatwa kwao, maswali tata yanaibuka kuhusiana na matukio hayo. Iweje watapeli wakapata idhini ya kuingia ndani ya jengo hilo? Jengo ambalo ni makao ya afisi ya rais na waziri wa usalama. Ni nani aliwasaidia kupata kibali cha kufanya mikutano ndani ya jengo hilo? Iweje matapeli wasio na stakabadhi za serikali wakapewa chumba cha kufanya mikutano ndani ya jengo hilo? Je, watapeli hao walikuwa na idhini ya kufanya mikutano hiyo kutoka kwa afisa wa ngazi za juu serikalini? Hadhi ya taifa itazingatiwa vipi iwapo utapeli unaendelea kwenye jengo lililo na afisi ya rais? Washukiwa hao saba wataendelea kuzuiliwa huku maafisa wa upelelezi wakiendelea na uchunguzi zaidi kuhusiana na sakata hiyo mpya. Kisa hiki kinaibua makovu ya visa vya utapeli vilivyofanyika ndani ya majengo ya serikali. Mwaka 2020, aliyekuwa waziri Rashid Echesa alikuwa miongoni mwa waliotiwa mbaroni kuhusiana na zabuni gushi ya kuwasilisha silaha za kijeshi za shilingi bilioni 40 kwa jeshi la Kenya. Kwenye sakata hiyo, Echesa anaripotiwa kupokea zaidi ya shilingi milioni 11 kutoka kwa kampuni ya Eco Advanced Technologies kutoka taifa la Poland. Ian Keitani, runinga ya KTN, Nairobi.
Kenya is an active crime scene. Other countries, they have the mafia. But in Kenya, the mafia have the country. Harambee House is a sacred office. It's not your ordinary office where you can just walk in and walk out. No, that is a office where the president transacts business and not Personal business, but national business and interests. It's a symbol of national unity. But unfortunately, it has morphed, it has metamorphosized into a den of criminals, busy crafting costly and embarrassing deals. Now look at this one. How did these people get access to such a protected and high value office to the point they defrauded a national that he had secured a tender to supply 500 ambulances to the Kenyan government? In fact, the person swindled had already parted with 61 million Kenya shillings until something felt off that they alerted the detectives. And funny thing is, the CS Interior and the PS Interior are housed in that building, Harambee House. Do you want to tell me such things happen without the complicity, without the blessings of these three people? Interior docket is a very powerful docket. Very powerful docket. So there's no way you can tell me that the CS was not aware, that the PS was oblivious, and that the president was not in the loop. Come on, guys. Huh? That office is the heart of government. National decisions are made and public trust is protected. This is not corruption, but an erosion of trust in the state. And one thing I'm going to tell you, history does not repeat itself. History rhymes. And if I can take you back to 2020, when the person who's president now was deputy president, a similar scandal happened, but in a different office. This time it happened in Harambee House Annex that houses the DP and is opposite, adjacent Harambee House. And that time Uhuru was the president. And if you remember that deal, it involved one nefarious and diabolical gentleman called Echesa, who has always been an ally, an emissary of Kasongo. And it was, what is it called? A 30 billion arms deal. This thing, in fact, roped in investigations from the KDF. And as usual, Kasongo said he's not aware how his office was used to procure such a fraudulent business exchange. It happened in 2020. Go and Google. The internet never forgets that the arms deal. And it was down in Harambee House Annex. So you can't tell me that even this one now that is happening in Harambee House, the man is oblivious. Hey, there is so much happening in this country. There is so much happening in this country. We are being governed by thieves. Serious thieves. To the point we are now using offices to transact fraudulent businesses, surely. Aye.
Tomorrow on Kenya's bold newspaper, the Saturday Standard, there is a story that you want to read, and that is the corridors of deal. And at the underworld, scammers, launderers, and thieves are having a field day operating from the country's most secured office, Harambee House. They are fast and swift, convincing and suspecting investors that their deals are state-sanctioned and give fictitious tenders worth billions. The latest such scam was nipped in the bud, but after a Swedish businessman had already parted with 60 million shillings. 7 suspected fraudsters have a date with the corridors of justice. That right there is the office of the president at Harambee House.
Tukiendelea hivi tutajipata sisi wote wengine tutarudi kama vile wanasema tulikuja na samaki, tutarudi mahali tulitoka. Wale walikuja na miwa wa Kisii watajipata huko, wale walikuja na miraa wa Meru watajipata huko Meru. Kwa hivyo kama italazimu kura zetu zifanye Ruto akuwe one term president, akipenda arudi tena kama Trump, hiyo ni yake. Lakini mimi naambia Wakenya tukaeni makini na tukae gangari.
Tusiimbe tu tamu juu mtu anashiba.
Usinibo bo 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 bo. Usinibo fai kustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goat, milioni wanza na bob, zile viper tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi waulize juu sky's the limit, ilibidi onyeshe chini sijapatiwe degree, simaanishi chebi nikisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.